Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Novemba 6 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Harriet Makweta. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema matumizi ya serikali katika mwaka wa fedha 2019-2020 yanatarajiwa kukua kutoka shilingi 32.47 trilioni kwa mwaka wa fedha 2018-2019 hadi kufikia shilingi 33.5 trilioni. Dr. Mpango ameyasema hayo bungeni leo wakati akiwasilisha bungeni mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka 2019-2020. Amesema katika mwaka huo wa fedha mishahara ikijumuisha ya taasisi inakadiriwa kuwa shilingi 7.55 trilioni na kukadiriwa kuongezeka hadi shilingi 8.422 trilioni katika mwaka wa fedha 2021-2022. Amesema malipo ya riba na mtaji kwa deni la ndani na nje yanakadiriwa kuwa shilingi 8.62 trilioni mwaka wa fedha 2019-2020 na kuongezeka hadi shilingi 11.02 trilioni mwaka 2021-2022. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke Raheli Matalaka mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa kijiji cha Lugenge wilayani Misungwi kwa tuhuma za kumpiga hadi kumuua mtoto wake Maliatabu Constantine mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa darasa la pili. Akizungumza na waandishi wa habari Oktoba 6, kamanda wa polisi mkoa huo Jonathan Mshana amesema tukio hilo lilitokea Novemba 3.
Tukio hili la kusikitisha na ambalo sio la kibinadamu, ambalo wengine wanaita la kinyama, mimi nasema ni zaidi ya unyama, maana hakuna hata mnyama anayeweza kumuua mtoto wake. Limetokea tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2018 majira ya saa 1 za usiku. Hii ni baada ya mama wa marehemu kuletewa malalamiko kwa mtoto wake alikuwa akiangusha na kuiba maembe kwa jirani. Ndipo mtuhumiwa alipatwa na hasira na kumpiga mtoto wake kwa kutumia fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyopelekea mtoto kupoteza fahamu na baadaye kufariki dunia. Mtuhumiwa huyu ambaye namuita mama katili sana, baada ya kuona amefanya kitendo hiki ambacho ni cha kikatili, ukatili uliopita kiasi, na akagundua kwamba tayari ameshamuua mtoto wake aliyokuwa mwanzoni anamuita mtoto mpendwa, aliamua kutaka kulichezea jeshi la polisi. Alimchukua marehemu akamning'iniza kwa kanga yake kutaka kuishawishi jamii kwamba mtoto huyu amejinyonga yeye mwenyewe.
Naibu Kamishna wa Polisi DCP Liberatus Sabas amesema kwamba polisi wanaendelea kuwasaka wahusika waliomteka mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji maarufu Mo, na wakibainika watafikishwa mahakamani. Kamanda Sabas amesema hakuna kisichowezekana, ikiwa Mo mwenyewe kapatikana basi hata hao waliomteka watakamatwa na watafikishwa mahakamani. Amesema kwamba kazi ya polisi ni kufanya uchunguzi kabla ya kukamata watuhumiwa, hivyo kwa sasa hakuna cha kusema zaidi ya kwamba wanaendelea na uchunguzi kwa wahusika. Sambamba na hilo, jeshi la polisi limekamata magari 15 ambayo yaliibiwa na mojawapo ni la Wizara ya Afya ambalo limekamatwa Mikumi mkoani Morogoro. Na katika michezo na burudani, nyota wa zamani wa Barcelona na timu ya taifa ya Brazil Ronaldinho Gaucho atakuwa nchini Kenya weekend hii kwa ajili ya kushuhudia programu maalum ya soka. Kwa mujibu wa taarifa zilizoifikia MCL Digital ni kwamba Ronaldinho ambaye anatajwa kuwa mmoja wa wanasoka bora kabisa kuwahi kutokea katika uso wa ulimwengu wa soka atakuwa mgeni rasmi katika mechi ya fainali ya Super 8 Champions League. Taarifa zinasema kuwa Ronaldinho ambaye ni mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2005 na ile ya mchezaji bora wa dunia mwaka 2004 atawasili Kenya Ijumaa ya Novemba 9, ambapo Jumamosi anatarajiwa kuwepo uwanjani Camp Toyoyo jijini Nairobi kushuhudia fainali hiyo. Kwa mujibu wa meneja wa matukio wa kampuni ya michezo ya Extreme Sports Atanas Obango, ambao ndio wanaomleta, ni kwamba ziara ya Ronaldinho itasaidia sana kuhamasisha jamii katika umuhimu wa michezo.
Mbali na jiji la Nairobi, Obango alisema kuwa Ronaldinho pia anatarajiwa kuhudhuria katika hafla maalum ya michezo itakayofanyika Moi Stadium jijini Kisumu. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena hapo kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za mitandao za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.